Naam, kwa sasa mtazamaji wa Kemgongo TV tuangazie ndani ya box. Ndani ya box kuna nini? Hasa tunazungumzia nini hapa? Nikwambie kwamba ndani ya box tunaangalia moja ya kitu ambacho mchezaji, kocha ama kiongozi wote ambaye tunamdadavua kwa uzuri. Hii leo tumekuja kimkakati zaidi. Leo tunaangazia katika kikosi cha Simba katika miaka hii ya hivi karibuni. Tuchukulie tokea msimu wa 2017 hadi 2025. Nimrushie karata hapa Damiani. Damiano, tuzungumze vizuri hapo.
Naam.
Simba imekuwa na panda shuka katika miaka hiyo ambayo nimetaja toka tuzungumzie 17 hadi 2025 na imekuwa na makocha tofauti tofauti. Tuchukue makocha watano na tumchukue mmoja ambaye wewe unamuona kwamba ukipewa hapa huyu kocha unaweza ukataja kikosi cha Simba cha mwaka fulani cha msimu fulani chini ya kocha fulani kilikuwa best.
Sawa.
Mimi naanza kukutajia makocha ambao wamehudumu Simba na Simba ya kipindi hicho kilikuwaje.
Okay.
Kwa mfano 2018 ama tuchukulie kwenye miaka hiyo walikuwa na Sven Vandenbroeck, walikuwa na Darosa, Didier Gomez.
Wa pili huyo.
Aha.
Watatu.
Lakini kuna mwamba mmoja hapa katikati alikuja anaitwa Robertinho. Lakini miongoni mwa wachezaji mwa wakocha wengine, makocha wengine ambao wamekuja pale Simba ambao walifanya vizuri na Simba hapo kuna Benchika pia ni mweke naye. Lakini nitamatishe na kocha Fadlu Davids. Kwa upande wako kwenye box unamchota nani na kwa nini hasa?
Kwa makocha hao hapo kuna vitu viwili.
Yeah.
Kuna makocha ambao wamefanikiwa na kuna makocha ambao ni waanzilishi wa mafanikio ambayo mpaka leo Simba wanayo.
Wa mafanikio. Okay.
Kwa hiyo kwa miaka 10, kwa miaka 10 mpaka hivi sasa kocha ambaye ni mwanzilishi wa mafanikio hayo ni Patrick Aussems Uchebe.
Okay.
Yule Uchebe ni kocha kweli kweli, yule ni mtu haswa, kwa sababu katika mafanikio ya Simba mara ya kwanza Simba wanashiriki robo finali ya CAF Champions League ilikuwa mikononi mwa Uchebe.
Unanikumbusha kwenye yale magoli 3-1 dhidi ya Nkana Red Devils.
Yes.
Unakumbuka vizuri eh?
Yes. Moja ya kocha ambaye alifanya vizuri sana, alifanya vizuri kweli kweli, alitengeneza Simba bora, alitengeneza Simba tishio. Kwangu nadhani hapo ndo nimekupa hiyo, nimekupa kama hint. Nimekupa kama hint kwamba kocha ambaye mwanzilishi wa Simba bora ambazo zilikuja kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, kwa sababu yeye alichukua ubingwa na baada ya hapo akampa kijiti Gomez. Gomez naye akaja akawatishio kweli kweli, akachukua naye pia ubingwa na akaipeleka Simba robo finali.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona mwanzo wa makocha hao katika miaka hii 10 walifanya vizuri kweli kweli, lakini kwangu kocha ambaye alifanya vizuri kwenye miaka hii ni Patrick Aussems Uchebe. Lakini kocha aliyefanikiwa zaidi katika hao ambao umenitajia sasa kwenye listi yako naweza nikamchukua kocha Fadlu.
Yeah. Okay.
Yes, kocha Fadlu.
Aliyefanikiwa, kuna mwanzilishi na aliyefanikiwa.
Yes, kuna mwanzilishi na aliyefanikiwa. Unapozungumzia mafanikio unaangalia mafanikio kwa nyanja gani, kwa nyanja ipi? Tunamwona kocha Fadlu hana muda mrefu kuja Simba, amekuja Simba almost kwa mwaka mmoja tu, lakini mafanikio yake aliwezesha kufanikiwa Simba kuipeleka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah.
Hiyo ni moja ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu mara ya mwisho tunashuhudia klabu ya Yanga ndio walifanya hivyo chini ya kocha Nasir bin Nabi aliweza kuifanikisha Yanga kufika fainali na alicheza vizuri sana, Alikuja kumpokea ni Miguel Gamondi naye akaifanikisha Yanga kufika robo finali kama si nusu finali, goli la Aziz Ki likikataliwa South Africa kule.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ni moja ya makocha ambao wanafanya vizuri na wamefanya vizuri. Kwa hiyo Fadlu kwangu amefanya vizuri na kuiwezesha Simba kushinda medali. Unajua ukiwa finali Maana yake wewe ni mshindi, kwa sababu timu ambazo zinashiriki tu michuano hii ya kombe la shirikisho ni timu nyingi, ni timu nyingi.
Manake ni mshindi ya. Yep.
Unapokuja kuanzia kwenye group stage, robo finali, nusu finali, mpaka finali, mechi ya home and away ni mechi almost 12.
Hadi fainali yenyewe.
Kwa hiyo alitetea Simba, na katika moja ya matokeo ambayo alifanikiwa ni kuwafunga Waarabu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo nadhani kwenye mafanikio aliwezesha kuifanikisha Simba kufika fainali, na sio fainali muda mrefu, ni fainali ya msimu ulioisha.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mafanikio ni yeye, lakini kwa uanzilishi wa makocha ambao wametengeneza Simba, mara ya kwanza Simba anaingia robo fainali ni chini ya kocha Patrick Aussems.
Okay. Tumpe maua hasa nani? Mwanzilishi wa project ama aliyeikuza project kufikia kwenye sehemu fulani? Kwa sababu unajua nyumba pia kwa wale wajenzi naamini tunaelewana vizuri. Uimara wa msingi unaifanya nyumba iwe kwenye hali gani?
Yes.
Nani hasa tumpe maua? Tumpe huyu aliyejenga msingi mzuri ama tumpe huyu ambaye ametengeneza juu panaonekana pazuri pia?
Hakunaga gorofa bila msingi mzuri. Hakunaga nyumba bila msingi mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinaanza na msingi mzuri. Ndio maana mtoto anaanza kutambaa, anadema, anadema, anatembea, mwisho siku anakuja kuwa mtu mzima. Yule ambaye amefanya kazi ya kwanza anakuwa amefanya kazi kubwa sana. Huyu wa huku juu unakuta tu tayari vitu vimeelea, tayari una faidi, lakini watu walioteseka kuipambania timu, walioteseka kuipambania nembo ya Simba, huwezi kuacha jina nje la Patrick Aussems.
Yeah.
Uchebe, kocha Uchebe alifanya kazi kubwa, yeye pamoja na Gomez wote walifanikisha Simba kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Na ukiangalia miaka ile ndio miaka ambayo Tajiri Mo ndo anaingia Simba anawekeza. Kwa hiyo aliwekeza nguvu, aliwekeza pesa, aliwekeza watu pamoja na uongozi thabiti ambao ulisababisha kwa kiasi kikubwa Simba kuweza kushiriki robo finali. Lakini si robo finali tu, aliweza kuibuka champions wa NBC, kombe la ligi ya Tanzania.
Yeah. Kipindi hicho kinaitwa Vodacom, ha?
Kipindi hicho ni Vodacom walichukua. Kwa hiyo walifanya kazi kubwa nzuri ya kutengeneza timu. Wakina Clatous Chota Chama walikuwa wanawasha moto kweli kweli.
Yeah.
Larry Bwalya walikuwa wanawasha moto kweli kweli. Wakina Miquissone waliwasha moto kweli kweli. Wakina Boko waliwasha moto.
Hassan Dilunga kipindi hicho.
Hassan Dilunga, kina Aishi Manula waliwasha moto. Kwa hiyo unaiona Simba ambayo ilikuwa tishio. Simba anafungwa nyumbani lakini ugenini anakwenda anashinda. Simba anafungwa ugenini, nyumbani anakuja anapindua meza anashinda. Kwa hiyo ni moja ya kikosi bora, ni moja ya Simba bora ambayo imetengenezwa, ikatengenezeka chini ya kocha bora na wachezaji ambao walikuwa ni quality kweli kweli.
Okay. Mimi nikushukuru sana Damian kwa maoni yako na mtazamo wako mzuri, hasa uchambuzi ambao umebase kwenye fact, kuzungumzia ukweli ambao tumeangalia hapo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Kemgongo TV, tumegusia mambo mengi ya kimichezo ndani ya Sport Kick, na nikukumbushe kwamba tumezungumza kwenye kickoff kuhusiana na safari ya timu ya taifa Tanzania na kuongeza nyota wawili, Nation pamoja na Idi Nado, lakini tukazungumzia adhabu ama maonyo ambayo yametolewa na bodi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Lakini kwenye upande wa headline tukamgusia mchezaji Aziz Andabwile na sakata ambalo linaendelea dhidi ya waajiri wake Young Africans. Lakini tumetamatisha hapa kwenye kuangazia ndani ya box. Tumeangalia ni kwa namna gani Simba ya miaka kadhaa iliyopita, takriban miaka 10, nani alikuwa kocha bora na aliongoza Simba bora ya msimu huo, na tumempata hapa kupitia kwa mchambuzi wetu Damiano Haule. Kwa niaba ya Damiano Haule ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu ambaye tumekuwa naye hapa ndani ya Sport Kick, mimi ni Charles Fabian. Hadi wakati mwingine, bye bye.